Venye tulikuwa tunafikiria wakati wa campaign, tukisema si vile ukifika pale. Actually vile tulifika pale ni ofisi tu mbili zilikuwa vacant. Naongelelea side ya executive, si ya MCAs. Ofisi ya governor na ya nani? Ya deputy governor. The rest ilikuwa na wafanyikazi. Yule director wa office of the governor alikuwanga director siku ya Kidero. Governor hata ingia mfute. Na hata wakazi wa Nairobi County mnasikianga wakicomplain. Hakuna mtu governor ushasikia amefuta kazi. He only called them akawaambia, this is how we are going to work and this is what you will do. Nataka watu wa perform. Mlisikia mtu yote wa Nairobi County amefutwa? Hata mtu akipatikana kwa ngori yote, ni they are only suspended, anapatiwa time achunguze. Akipatikana alikuwa ameonewa ama ni ako amefanya makosa ama alikuwa amefanya makosa, is a warning letter na anarudi wapi? Kazi. So governor hakufuta mtu. Are we together? So I'm happy that I'm here today. Na kilio chenyu kinafikia governor. Na zile bunge zenye zimekuwa zikimuongelesha ame kidogo tu. So leo alinipatia scholarship za watu watano.
Tumpige makofi.
So hizi scholarship Nairobi has so governor is dealing with the whole Nairobi. So he gave out 1,124 bursary scholarship, but the thing is haizi leta zote hapa. Si kuna watoto wa area zingine pia. Yeye ni governor wa kila mtu. And our MCAs watawaambia hata kwa assembly hakunanga Azimio na hakuna UDA. Kenya Kwanza. Azimio, they are the majority. They are working with the governor together. Na anasemanga kila siku hakuna njaa ya Mkamba, hakuna njaa ya Mjaluo, hakuna sewage ya Mkikuyu, hakuna sewage ya kabila ingine, hakuna njaa Mluya ati anasikia njaa kuliko Mkikuyu. Watu wote wa Nairobi wanasikia njaa, and he's after your interest. Wherever he sits is after the interest of Nairobians. So if you want anything, since kumfikia is just a call, ama you just venye tu bunge yenyu imekuwa ikicommunicate na yeye, akaleta, you say this is governor is what we want. Si lazima governor akuje, ako na CECs, ako na chief officers. Kama ni mavijana mmejipanga mnataka kucollect garbage, ongeeni na chairman wenyu, mkuje niwaoneshe chief officer environment, mfanye hizo vitu na yeye. Unaelewa? Kazi iko kwenyu. If you want anything, governor ameandika watu kazi. Kuna vitu zingine hata saa zingine kwa ofisi you don't even have to tell him. Kwa sababu ako na mambo mingi. Ukiwa governor wa Nairobi unakuwa governor wa hizo kaunti zingine zote. Jua wote vitu zao ziko wapi? Bunge iko wapi? President anaishi wapi? So sewage ikiblock huko State House Road bado ni governor. So yeye ni governor wa kila kaunti hii Nairobi yote. Juu interest yote, mtu yote ako Turkana leo akifikiria kwenda kazi ni wapi? So yeye ni governor wa kila mtu. So getting chance to come see you, unless akuwe na ka schedule kadogo awaweke. Lakini for now sisi tunaweza mfikia in other means. Situtumie hizo. Tusingoje kwanza akuje hapa ndo tumwambie shida zetu. Bado tunaweza ongea vile mmeongea leo, shida zenyu zimfikie na azishughulikie. Tunaelewana? So since you guys you are doing something, sitaki kuinterfere na bunge. Alafu watu wa chama yetu UDA, asanteni sana kwa kutetea chama yetu. Nyinyi mko kwa serikali. And then we've accepted all criticism. Unajua serikali yenye haicriticize leo, kama wewe ni kiongozi mahali na watu wasemi unafanya makosa, wewe si kiongozi. Unaelewana? Hata mimi nafurahia sasa ile mtu ananiambia Esther unakosea, juu najua oh, kumbe mna feel presence yenu niko mahali. Wewe kuna ile design mnasikia kweli Esther ako mahali. Criticize the government so that they can work for you. Nyinyi ndio mmewaandika kazi. If you don't say the government, yes. Criticize the government. Ambia government hapa mnakosea. Hapa mnakosea. Kuna kitu mlitupromise kwa manifesto yenu inakosea. But now me I'm here to talk about the governor because I'm in his office. Si ndio? Governor is trying everything. Every day anataka kitu moja ya manifesto yake ifanyike. Alisema he'll feed all Nairobi kids that are in public school. Ubaya ni haizi leta kwa hizo tu community school twetu. Kwa sababu gani? Pesa ni ya serikali. Pesa ya serikali lazima itumike kwa vitu za serikali. So public school ndio shule za nini? Za kiserikali. But anajua vizuri sana kwanza Mukuru kwa Njenga. We only have 4 public schools. Ruben Center, imagine even Gatoto haipati chakula kwa sababu it's a community school. Gatoto iko na watoto wengi ama haina? Sinasaidia watoto wetu. Lakini juu ya hiyo mambo ya bado iko kwa community school, haiko kwa serikali, haiwezi pewa dishi na county. Sawa? So kwa Ruben ni Ruben Center peke yake. Njenga Primary, Our Lady na Kware yenye ilianzishwa juzi, hao ndo wanapata chakula. Na we are lucky. Imagine mimi juzi nilikuwa naambia watu, hata sijui wao vijana wanakimbisha gavana na mawe za nini. Kama unasikizanga gavana akiwa kwa radio station yoyote, hakosangi kutaja Mukuru.
Vijana wa Mukuru ndio wajinga.
Hakosangi kutaja Mukuru. Mpaka akienda alikuwa anauzaje, what do these people want?
Vijana wa Mukuru ni wajinga, wamezoea pombe.
Eh? Shamba yenu ndio hii. Ni vile siwezi toa siri zingine, but governor anakuanga hati yake inakuanga Mukuru. Governor alikuwa anaishi Imara. So hakuna kona ya Njenga ajui. So kama alikuwa anaishi Imara akienda college, walikuwa wanakuja kununua mboga wapi? Si hapa Muindi. So governor anajua. Hata leo ukichukua governor unamuuliza, governor, mzee alikuwa anaishi wapi? Anakuambia ashakuja mpaka kwa nyumba ya mzee Njenga kuona mzee Njenga. Na promise ile yenye alipatia mzee Njenga ndio kwa roho yake hawezi jaribu kutudhulumu, ndio anajua sisi ni watu wake. So if our boys down there, they don't want the opportunity. Hao watu wenye walikuwa wanakimbisha boss, those are people that have sat down with them, told them, simu apply hizi job na niko hapa.
Ni wajinga hao, wachana nao.
So mnataka mpewe do, ndio mtapewa pesa. Alafu kesho.
Na siku moja.
So ule mama ako pale kwa hema, na jana boss nilikuwa nataka akitoka huko apite aone hema, watu bado wako kwa hema. Ataonea wapi kama mmpei opportunity? Eh? Ataonea wapi ati kama ati mtu hawezi kubali ati mheshimiwa wote apite aende mahali akaongee na watu? So let me, no, sorry to say, Kimondo hawezi ingia ati kama hajatoa 10,000. Eh? Kimondo kama akuja hapa, sasa yako na bursaries. Juu gavana MCA wanapewa zao pia. So hizo zenye wamepewa, kama hajakuja hapa na watu wengi hapa najua kesho mtakuwa mmeenda kazi kwa Muhindi. Mwingie saa 12 utoke saa 12. Utajua Kimondo akipeana bursaries? Utajua. Lakini angekuwa anasema on Sunday nakuja kutembea, kuja akae kama hapa kwa bunge bila mtu kumsumbua, tuonge kama watu wa Mukuru kwa Njenga. Mwambie mheshimiwa, tuko na shida nyingine hapa. Kuna mtoto tunajua pale ataenda shule na mama yake ajue ofisi yako. Lakini sisi, mimi ni jirani yake, najua huo mama ako na shida. Si anawacha hizo basari hapa? Eh? Ataziwacha, hataenda nazo, atajua oh, nilienda kwa bunge akaniambia wako na shida ya watoto wanne. Silichukua watoto wanne ni wa support mali Governor Sakaja alifikisha. So governor, bursary zinazidi kupeana vile zinapeanwa kwa sababu atupatia watu opportunity. Si ndio? Ule mtu atumechagua ako accountable kwetu. Ni sisi tulipanga line. Na bila hiyo kura yako moja angeshinda.
Kweli.
So huyo mtu ako accountable, anafaa kuwa anakuja anatuambia, tunakaa chini tunamwambia tunataka hivi na hivi na hivi. Anajua, tunajua MCA mandate yake ni hii. MP mandate yake ni hii. Si hapa mmesoma mambo ya kila mtu responsibility zake na roles. So mnajua kitu yenye tunafaa tuitishe MCA na mnajua atafanya. Hata Kimondo anaweza kuambia, hata sasa yako na issue ya mtu amekufa, simu yake gavana uchukua. Njenga kukichomeka, aende apange line. Unapata mtu anaambia wewe kwako si kama Mukuru kwa Njenga. Wacha mheshimiwa Mukuru kwa Njenga kwanza apewe vitu akasaidie watu. Watu wako kwa hema. Kwa sababu mimi najua gavana anapenda hapa, na kama angekuwa anapenda singekuwa kwa ile position amenipea. Singekuwa kwa hiyo position. Ndio najua niko kwa hiyo position, I'll be able to address issues that zinani affect, kwa sababu mimi sina ushago. Mimi nikitoroka Njenga pengine niende magorofani. Sitasema wacha ni park niende. Hata mama ya mzee wangu anakaa tu Njenga. Eh? So interest ya Mukuru kwa Njenga iko.